Elizabeth. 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 Nimekuita mara ngapi? Kumbe huyu mwanamke pamoja na shetani hata hawana tofauti. Hakuna tofauti kabisa kati ya huyu mwanamke na shetani. Yaani ni mwanamke mwenye anaweza akaongea kama redio, akakana kabisa. Yaani mpaka angepata mtu soft soft angeweza kumdanganya. Lakini usicheze na DCI Njagi. Usicheze. Yaani unaongea mpaka mtu anaweza akasema kweli wewe ndiye mwenye unasema ukweli hii dunia yote. Lakini usidhani hawa watu ambao tuko hapa sisi ni wajinga. Sisi ni watu ambao tumeanza kuangalia wewe tangu kitambo. Mienendo yako yote tumeielewa. Tunakuelewa in and out. Wewe hata ndio ulisababisha mama yake Kafue akaenda kulala kwa msitu. Hayo ni yako yote. Halafu sasa hapa yani unakana. Hey, muone huyu hapa. Unakana kabisa, unakana kama setani. Mpaka mtu anaweza akaangalia akasema kumbe huyu mwanamke mwamwekelelea maneno. Kumbe hata uwekelelewi chochote. Unajua kila kitu. Wacha babake Steve yuko hapa aweze kusema, na ninajua wewe mwanamke utapata aibu. Utapata aibu. Na kiukweli huyu mwanamke akiweza kupelekwa ndani kwa mara nyingine na kuambia wewe ni heri urudishe hiyo pesa ya babake Kafue. Ni afadhali urudishe pesa ya babake Kafue. Maana urudi tena ndani kwa sababu ya kesi kama hii, na kuambia uwezi rudi. Uwezi rudi. Maisha yako chua utaenda kutumikia hapo yote. Utaishi hapo, utakula marawe, utakula githeri huko na maisha yako yote. Lakini huyu mwanamke si anashangaza? Eh? Ni mkora kweli, na anaongea ukora mpaka unaweza ukatani kama ni ukweli. Huo ukora wako Elizabeth ndio itakupeleka ndani kwa sababu ya mdomo yako tu. Mdomo yako tu, mdomo mkubwa tu, mdomo yenye unakana. Lakini wacha nikuambie, wale watu ambao uko pamoja na wao hapo, usidhani ni watu wa kijinga, ni watu wenye hapa iko sharp, ni watu wenye akili siko timamu. Unamwangalia hapo huyo DCI Njagi, unaona kama ni ndugu yako, ama unamuona huyo DCI unaona kama ni hilo dume lenye ulikuwa umeweka ndani ya nyumba. Hilo sio hilo dume ulikuwa umeweka ndani ya nyumba. Yaani wewe tu, yani kidogo tu hata unadanganyika na tupesa tu tudogo tu. Eh? Kiukweli huyu DCI ameweza kukusoma wewe ule ukweli wako ulivyo, kile kitu chenye wewe ulivyo, ameweza kukuunderstand kila kitu. Uwezi ukaingia eti sasa ume fall in love na tupesa tunye umeambiwa ni tudogo, yani hata mchadeti kwa muda gani wewe ushaingiliana kabisa kila kitu. Uliona wapi? Ina maana wewe hata hili dume lenye umekuwa nalo hapo uchadeti naye kwa muda. Wewe tu ni kukimbia kwa sababu tu umesikia mali yametajwa hapo. Twende nani? Twende nalo. Mimi sasa hapa nikisema wewe ni maraya, nani atanilaumu? Maana wewe ni kidogo tu, tupesa kidogo tu ushaambiwa, ushaingiliana. You are there. Unaingiliana tu na tupesa tudogo tu. Mara umetoka kwa babake hapo. Umeenda hapo, kuna huyo mwanaume mwingine uko naye. Haya, huyu DCI na yeye kwa ujanja ujanja wake Amekuja kukuweka weka tu ili uweze kuingiliana. Ushakubali, ina maana wewe ni malaya, eh? Hakuna kitu unaweza ukatuambia, lakini ukweli uko hapa. Tulia nikwambie. Huyu mwanamke, kitu ya kwanza, wacha babake Steve aweze kuingia aseme yote, na ninaamini utakutwa wewe ndio unadanganya. Na ukishakutwa hiyo kitu chenye ulikuwa unasema hata kama ni risasi munipige, lakini mimi sijui huyu mwanamke, sijui nini. Yaani hiyo ndio maombi yako, na hiyo ndio kitu chenye unataka. Njagi, usipige huyu mwanamke risasi, usipige yeye risasi, tesa yeye pole pole mpaka aweze kulia rais. Hata hii risasi yenye anakaa kuitisa, eti hata mnipige risasi mimi sijui, sitasema, sijui nini, and that is all, mpaka aweze kulia rais. Ako kakisungu akawezi msaidia mpaka aweze kulia rais. Yeye si mboga kwa hawa wanaume, hata kama anajifanya yeye hako akili yake iko sharp kwa kudanganya yeye ni number one, aweza kulia rais, kumbe kuna wakali saidi yake. Huyu mwanamke ni afinywe, afinywe taratibu, atapike ukweli wote ulioko ndani yake. Na mimi ninaona hivi hivi karibuni akienda kutapishwa ukweli na anasema yote, maana babake Steve akikuja akimuanika, utakuta huyu mwanamke anajua mpaka huyu Rose ambaye anakataa, mimi sijui Rose, mimi sijui Rose. Na Rose mwenyewe nakumbuka alimsema yeye ndiye alienda akaenda kuchukua documents za babake Kavwe. Kuna uwezekano kiukweli anamjua, si mambo ya kudanganyana hapa, anamjua and I'm very sure haya yote tutayapata on the next episode, kwa video ingine ambayo yenye nakuletea. Haya yote tutakuwa tumejua ukweli wote wa kile kitu ambacho kinaendelea. Nawapenda sana, asante sana, na kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo tuweze kusonga mbele, tufuatilie kesi kama hizi na zingine ambazo tuko nazo siweze kuenda mbele.